Nashukuru sote tumekusanyika tukiwa kama wanafamilia. Nadhani tuanze na ajenda zetu zilizokuwepo tunazozifikiria siku zote.
Sasa ndugu yangu wewe ndio hivi hivi. Wewe unapenda sana mambo ya mkato mkato. Hata ukiwa tunaendaga shamba kule, uniambie tupite njia ya mkato na kwambia tuzunguke kule, unaniambia tupite njia ya mkato, kuna mbwa kule. Yaani unaniuzi kweli kweli wewe.
Sawa. Sasa wewe ulikuwa unasemaje? Kwa sababu nimeruhusu kikao watu waendelee kuzungumza.
Hatuwezi kuanza kikao wakati tunataka tumtangulize kwanza Mungu. Hii familia hii bwana ina ugomvi sana. Kuna watu wamekuja hapa lakini na wasiwasi nao, watakuwa wameficha visu. Sasa lazima tuombe kwanza. Mtoto wa mchungaji yupo huyu.
Sawa. Wewe?
Mimi bwana nashukuru mwaka huu nimenunua vinjungu.
Okay, sawa. Wewe?
Mimi namshukuru Mungu mpaka saa hivi nilipofikia.
Ndio.
Nimefanikiwa kununua glasi hizi mbili za kunywea maji.
Makofi na vigelegele jamani, kununua glasi si mchezo.
Nyau, hebu tuliza kwanza machegeka yako kwanza. Yaani kununua glasi mbili ndo kumsupport kwamba kafanya kitu kizuri. Kafanya utumbo. Okay. Umeeleweka?
Sawa, na ile kwamba godoro kacha.
Jamani, hiki kikao kwanza kinahitajika kuheshimika. Sawa eh? Okay. Christina hapo. Okay, mchungaji tulia.
Jamani, familia. Hivi kweli tumekusanyika kuja kujadili mambo ya muhimu. Tuko na mtoto mdogo. Tunakuja kujadili mambo haya kweli?
Mafanikio wewe.
Jamani, watu wanaongelea vipensi, watu wanaongelea simu, sijui vioo. Hebu tumrudieni Bwana Yesu. Eh? Tujinyenyekezeni kwa Bwana.
Wewe koma bwana, na kuvumilia nachoka. Unafikiri tabia zako hatuzijui? Unavaa nguo zako unaonekana kama mlokole, wakati kuna mambo yako mengi sana tunajua ya ajabu. Umetuletea kankari, sijui shemeji mchaga, shoto mbaili kama nini. Acha niongee bwana. Alafu kibaya zaidi saizi nakuona kwa msukuma. Wewe kumpa msukuma wewe. Anadhalilisha familia. Anadhalilisha familia.
Jamani, jamani.
Mwenzako analia, mwenzako analia, unasema bana, kumbuka mama yake
Jamani, mimi kama mwenyekiti naomba niheshimike. Sawa? Hiki kikao hapa hatupo kwenye mizozo.
Mjomba, samahani. Subiri bwana, mimi sijaongea, sijatoa kitu changu. Unajua mwaka mimi nimefanya nini? Unajua nimefanya nini? Unataka kunifuatilia tu hapa.
Hapa baada ya kusukumizana hapa haitakiwi.
Na Isaya 10 nasema kama payuke bwana.
Unajua mjomba nini? Alafu mimi kuna kitu nilikuwa nataka kuongezea na mimi na jambo langu, kuna mambo mawili hapa. Kwanza, swala la kwanza kabisa mnipongeze. Baada ya kuzunguka zunguka kwenye mizunguko yangu yote, Mungu kanijalia nimepata mchumba.
Makofi na vigelegele jamani, amepata mchumba.
Sawa. Hapo mama mtoto.
Mimi bwana, tangu mwaka uanze nimefanikiwa kumpata mtoto. Ila sasa mtoto mwenyewe hana baba.
Makofi na vigelegele jamani. Jamani, kupata mtoto si mchezo. Mimi nina miaka 30 kitu sasa hivi, hadi kifaranga cha kuku sina.
Sala ya toba. Inahitaji sala ya toba.
Kila muda sala toba tu kama taira. Jamani, haya mambo. Kwa hiyo sasa hapa hamna haja ya kuchelewesha. Tununue soda tunywe jamani, tufurahie.
Wanafamilia, ikiwa kama mwenyekiti, hiki kikao kuanzia leo hapa kimeahirishwa. Tutakutana tena kwa wakati mwingine. Sijaona mada za msingi hapa.
Tuteni tu kila kitu
Nikafunge kwenye maombi.
Wewe nenda kafunge utume ushinde na njaa, unawafungia watu kama hawa.
Kijana unabidi ibada sana.
Sasa huna hata kiakiba hapo, tuchukue bia.
Wewe ndio mawazo yako yalikuwa hayo hayo. Yaani bado watu tukae tuzungumzie kuhusu swala kikao mpaka msimu unaishia.
Ndio maana mimi nagombana na wewe kwa sababu wewe, yani wewe kila kitu utute.
Jamani, mimi nafikiri kikao hapa kimekwisha. Tutaonana tena kwa awamu nyingine na tripu nyingine tukionana hapa. Ndoo ya komoni itawepo hapa. Tunakunywa komoni, utumbo uendelee kuongeleka.
Bwana wewe, ndugu yangu wewe, mtu ambaye mimi sipendi bwana, ndugu yangu tuondoke, tuondoke. Kikao kimeshaharibika. Masai kaingia
Wachana.
Jamani, kikao kinaishaishaje jamani? Japo ni mambo kimeisha lakini
Hitimisho.
Oya wewe, wewe teacher.
Unasemaje bwana mjomba bwana?
Nadhani kimeeleweka.
hiki kikao hapa kimekufa. Bwana mjomba, mimi nafikiri hapa kimeeleweka.
Jamani.
Tripu ijayo tukikutana hapa ndoo ya komoni hapa tunakula pombe wote tunaongea maneno ya
Lakini mwenyekiti, tunamalizaje hivi?
Wewe sisi tasikiliza.
Hata kwa maombi hamna.
Jamani, na mimi mnisikilize na mimi nina heshima zangu.
Sawa, naona mjomba.
Nadhani